Hali gani mtazamaji wa ZOI Media, nikukaribishe katika mwendelezo wa matukio mbalimbali ambayo huwa tunayandaa hapa ZOI Media. Na kufuatia taharuki ambazo zimetokea siku za hivi karibuni juu ya kabila la Kimasai kwa kuwapiga wanajamii wengine ndani ya visiwa vya Unguja na kuonekana ni watu wanaovunja amani ndani ya visiwa hivi, na kwenda kombo na usemi wa Zanzibar njema atakaye aje. Ugeni wa Kimasai kutoka Tanzania bara umewasili kisiwani Unguja kwa lengo la mazungumzo ya amani kati ya raia wa kawaida na jamii ya Kimasai. Ugeni huo umepokelewa na Umoja wa Kimasai hapa visiwani Zanzibar maarufu Ereto. Ugeni huo ulioambatana na msanii mkubwa wa Kimasai utatueleza azma ya ujio wao ndani ya visiwa hivi vya Karafuu.
Mimi kwa majina anaitwa Brody Masingisa, ni msanii wa filamu wa jamii ya Kimasai.
Ndio,
Nafikiri ni kitambulisho changu.
ndio,
Mimi nina kitambulisho kutoka Bodi ya Filamu Tanzania. Na nimeongozana na wenzangu tuko ambao pia ni wadau, ni waigizaji wenzangu, ni wasanii, lakini pia ni watu maarufu kule kwetu Tanzania bara.
ambao
Na
dhamira ya ujumbe huu kuja hapa visiwani Zanzibar,
kikubwa kilichonigusa mimi kama msanii wa jamii ya Kimasai ni cha kwanza nachofanya kwenye filamu zangu ni kuhakikisha kwamba nautunza utamaduni wetu. Kwa hiyo hata filamu zangu ukifuatilia YouTube, Instagram na Facebook ni kwamba zinagusa sasa kutunza na kuenzi utamaduni wetu wa Kimasai. Lakini cha pili, kufanya filamu zenye uhalisia wa jamii yetu ya Kimasai. Kwa hiyo nimeingia kwenye tasnia hii kwa ajili ya kutetea au kuhakikisha kwamba huu utamaduni wetu unapotea. Lakini kilichotuleta zaidi sisi, mara nyingi mimi kama msanii siendi tofauti na serikali. Kwa hiyo cha kwanza naunga mkono serikali ya Zanzibar na nawapongeza viongozi, wanafanya kazi nzuri, lakini pia niko tayari kuwaunga mkono pale na kushauriana pale ambapo tunatakiwa kushauriana. Kwa hiyo kilichonileta ni kwanza kuja kuwatembelea ndugu zetu wa Wamasai wanaoishi huku Zanzibar, lakini pia kuonana na waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, ambao mimi kama msanii nahusika kwenye Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Lakini cha tatu, kama kutakuwa na mambo mawili matatu ya kushauriana, basi tunaweza kushauriana. Yes.
ujio vipi? Umebeba silaha yoyote, rungu, sime?
Yes, nimekuja navyo kwa sababu ule ni utamaduni wetu.
Utaratibu ukoje unapokuwa uko ndani ya boti?
Kwenye boti huwa haturuhusiwi kwa sababu hata kule kwetu Tanzania bara huwa mara nyingi kuna sehemu hatutumii, kama kwenye hoteli, kuna nani benki, kuna sehemu mbalimbali ambazo huwa haturuhusiwi. Kwa hiyo tunajua kwamba kuna mahali ambapo hatuingii navyo au hatutumii, lakini kwenye shughuli zetu za kawaida ruksa kutumia.
Jina langu naitwa Daniel Ole Rapoi. Niko hapa bandarini, nimekuja kupokea msafara huu naona nyuma yangu. Ni msafara muhimu sana kwenye jamii yetu ya Masai kwa sababu moja mbili. Kwanza ni Wamasai wenzetu, alafu pili ni msanii ambaye anatuelimisha jamii yetu ya Kimasai maadili mema, na leo tunashukuru tumempokea hapa Zanzibar.
Ndio.
Yeah.
Ujio wa ujumbe huu utakuwa una faida gani kwa jamii ya Wamasai hapa Zanzibar, lakini katika vuguvugu ambalo linaendelea la Wamasai kupiga wanajamii wengine hapa?
Tunatarajia mema kutoka kwao kwamba wamekuja kwa nia njema, kuja kusema ukweli uliopo bila kupindisha maneno. Wataona vile ambavyo kuna kasoro na atatuambia bila kutuficha. Lakini pia umoja wetu wa Ereto imeona tuwakaribishe mkutano wetu utakaofanyika kesho saa 3 asubuhi eneo la Kiwengwa, ambayo inajumuisha Wamasai wote wa hapa Zanzibar kuhusiana sakata ambalo lina sagaa mitaani sasa hivi mitandaoni kwamba Masai jamii yetu inatokeza kupiga jamii nyingine ambayo wako jirani nao.
Kwa majina yangu naitwa Mtembo Mgusa Kalaita, ninatoka Morogoro, na kwa nafasi yangu mimi ni mwenyekiti wa kamati tendaji ya msanii wetu wa filamu za Kimasai Brody Masingisa, na nimeambatana naye katika hii safari ya kuja huku Zanzibar kwa ajili ya ili sakata lililotokea juzi kati Kuonekana kwamba kuna ndugu zetu walifanya fujo kidogo na raia ambao sio Wamasai. Ile jambo tulichukua kwa uzito wake na tulionelea kwamba tumekuja kwa ajili ya kuja kuungana na Wamasai waliokuwepo huku, ambayo tayari wameandaa mkutano wa tarehe 16. Kwa hiyo tulipenda kuja kuungana nao tujaribu kuliangalia hili kwamba tunaliwekaje katika mazingira ya amani. Kwa hiyo kilicho ujio wetu tumekuja kwa ajili ya kuja kuungana nao Wamasai ambaye ni ndugu zetu kutafuta suluhu ya amani. Yaani labda kama hizo silaha ambayo inasemekana ni rungu na sime, tuje tutoe kidogo elimu namna matumizi ili isije kawa kwazo kwa raia, isije kawa shida kwa raia. Kwa hiyo rai yetu tumekuja kwa ajili ya amani na tutahakikisha kwamba katika hilo halitorudia, kwa sababu tunaamini kukutana na Wamasai kesho majira saa 3 kule Kiwengwa kwa ajili ya jambo hili, na jambo hili inalenga kabisa kuwekana sawa, yani kuombana labda radhi kwa wale ambao labda kidogo wametumia tofauti, na pia kutoa maelekezo namna ya kutumia zile silaha za jadi ambazo ni kawaida yetu, imekuwa kama fadhila letu. Lakini tunahakikishia kwamba kwa timu hii ambayo ya Brody Film itahakikisha usalama, kwamba usalama utakuwepo kwa upande wa hiyo upande wa ndugu zetu, na tutaelekezana vizuri, na pia tutaomba ulinzi na sisi kwenye vyombo vingine vya usalama katika ili eneo ambalo ni la Zanzibar, kwa sababu kila mtu anapenda amani na kila mtu anataka ulinzi.
Ujio huu ni agizo kutoka labda serikalini ama ni maamuzi ya kwenu nyinyi binafsi?
Ujio huu tumebeba ujumbe wa upande wa chief wa Kimasai ambaye tumeweza kwenda naye tukakaa naye kabla kuja huku, tukaliweka hili sawa pamoja na yeye, na akatupa kibali ambayo tunakuja kuzungumza na Wamasai wa huku Zanzibar kama tamko la chifu mkuu kwamba muende mkatangaze amani na muende mkasii amani juu ya raia waliokopo na ndugu zetu kule Zanzibar. Kwa hiyo tuna ujumbe huo.
Baadhi ya raia wengi ambao hawatokani na kabila hili la Kimasai sasa hivi wamekuwa na hofu kubwa ambayo imejengeka juu ya ninyi Wamasai kutumia sime, lakini pia kutumia hizi rungu. Labda una kipi cha kuambia juu ya wananchi ambao wamekuwa na hofu juu yenu nyinyi?
Nitakachoongea juu ya raia ambayo labda wako na Wamasai huku Zanzibar, na nawahakikishia kwamba wawe na amani na wasije kuwa wanashauti wanapomwona Masai akiwa na rungu sime wakachukulia kama adui au wakamchukulia kama ni mtu ambayo anaweza kuhatarisha usalama wake. Tunahakikishia na kuwatangazia umma ya Watanzania walioko Zanzibar kwamba wawe na amani na waishi kabisa kwa amani, kwa sababu hilo sisi tutahakikisha kwa upande wetu wa Masai waliopo huku Zanzibar, ili swala la matumizi ya hiyo silaha ambayo inaletea kuwatishia raia wa huku Zanzibar wajisikie huru, wasijisikie vibaya, wasijisikie kuwa wana shauti. Kwa tuhakikishia kwamba wawe na amani popote watakavyoona.
Ili kupata taarifa zetu kwa wakati, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.